Ndoto naipeleka kwa nabii, ndoto naipeleka kwa mwinjilisti, ndoto kama mchungaji hajanisaidia, basi naenda kwa waumini wenzangu nawadisia, na wao watakaponipa tafasiri ndio hiyo hiyo inanitosha. Tumekosa kiwango cha kutumiwa na Mungu kwa sababu hatukuwa sio wanyenyekevu. Tumekosa kiwango cha Mungu kututumia kwa sababu tumeshindwa kufuata kila Mungu anachokitaka, anapotuita, anapotuonyesha. Tumeshindwa kufuata kile Mungu anachokisema. Tumeshindwa kutumika. Tumeshindwa kuonyesha nidhamu kwa Bwana. Biblia inasema baada ya kuonyesha ile tafasiri yake, mfalme aliinua mikono yake akasalenda. Leo hii wafalme walioko nchini, walioko ulimwengu huu, ambao ni marais sasa, watawezaje kumjua Mungu wetu? Sio kwamba wanaga ndoto. Kawaida ya Mungu, Mungu hakosi kusema na mtu au aina yoyote, au anamcha Mungu au mchi Mungu, Mungu anasema naye kwa sababu ni mtu wake. Sasa ni kusudi la Mungu kusema naye, kumfikishia ujumbe, kumwambia kuna jambo linakuja, atende asitende, Mungu ameshatoa taarifa. Wanaenda kwa waganga, wanaenda kutafuta tafasiri zao. Leo hivi imeandikwa na vitabu vya tafasiri. Huyu mtu umeota ndoto hivi, maana yake hii. Ukiota ndoto hii, maana yake hii. Je, Mungu aliyekuwa anakupatia hiyo ndoto alikwambia ukatafute tafasiri kwa watu waliotafasiri, au Mungu alipokuletea ndoto anataka umwende ili aseme na wewe tena? Tunaenda kinyume na uso wa Mungu, tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwa sababu tunaenda kuuliza watu, kwa sababu tunatafuta majibu kwa watu. Yule aliyekupatia ndoto, nenda rudi kwake, mlilie yeye. Soma Biblia. Biblia inasema alipomlilia Bwana, Bwana akatoa ndoto na akatoa majibu ya hiyo ndoto. Maana yake majibu yako yako kwenye yule mtoa ndoto. Majibu yako yako kule. Na Mungu anataka uombe, na Mungu anataka ukae kwenye mstari, na Mungu anataka utengeneze mahali palipoharibika. Wakati mwingine mchungaji atakwambia tengeneza, unamzoea. Akikwambia badilika, unamzoea. Akikwambia wewe kaa sawa, unasema ni kwa sababu ni vile anavyoniona. Hey, yuko Mungu anasema na watu wake, yuko Mungu anatumia kinywa chake mwenyewe. Wakati milango yako mitano ya ufahamu imesizi, Bwana analeta barua yake juu ya kichwa chako, analeta ujumbe wake, analeta meseji yake, na wewe unaipuuzia. Acha kupuuzia mtu wa Mungu. Sikiliza, wakati wa ujio wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu utakuwa kama hivyo hivyo. Mungu atatujilia kwa staili hizo hizo, atasema na watu wao hao watiifu ndio watakaoweza kujua kwamba Mungu ndiye anatuambia tujiandae. Wale wavivu watasema tu hapana, ngoja tukaulize kwa watu wengine, tuwatafute tafasiri kwa watu wengine. Mungu anataka uombe, utake tafasiri kutoka kwake, uombe mpaka moyo wako.